Mwishoni mwa wiki hii kulikuwa kuna story mbili tatu ambazo zimekuwa zikiumiza vichwa vya watu kabisa kabisa kuhusiana na Harmonize kutoeleweka eleweka kwenye suala zima la mahusiano yake. Yes, first Harmonize kutoonekana na mpenzi wake Briana katika hali ambayo si ya kawaida na kuanza kuleta maswali tofauti tofauti hususan kwenye social media na maanisha mitandao ya kijamii. Na jambo jingine ni lile bango linaloonyesha picha ya Harmonize na aliyewahi kuwa na uhusiano naye, yani Kajala, kwa kuonekana bango fulani hivi ambalo linaonyesha picha ya Harmonize pamoja na picha ya Kajala, kitu ambacho si cha kawaida kwa vile wengi wetu tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameshakaa pembeni kwenye suala zima la mahusiano. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, picha za wawili hawa imekuwaje kuwaje? Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram, yani Insta story ya Harmonize, ameandika maneno anayoashiria kumkumbuka Kajala pamoja na mengineo tusiyofahamu. Nikimnukuu Harmonize anasema, kuhusu Briana sina tatizo naye kabisa, she's nice person, ila hatuko pamoja. Reason number, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na nampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayuko tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, nami sipo tayari kwenda kuishi Australia. Yani Harmonize kumfuata huyo bebi mama wake huko Australia, kwa maana Harmonize hayuko tayari na hilo. Hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwa na maswali tena, ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza na mke wangu arudi kwanza, mengine atafuata. Mungu Baba lipo mikononi mwako. Harmonize nimemkamilisha kwa ambacho alichokisema. So cha kufanya, endelea kaa karibu na AyoTV pamoja na millardayo.com. Tutamtafuta kwa ukaribu Harmonize juu ya taarifa hizi na zimekaje kaje. Mimi jina langu naitwa Said Hamis, unaweza ukaniita Diswaga, na mwenzangu ni Edwin TZA, na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com all the way kutokea Palm Village, Dar es Salaam.